Yes, mtazamaji wa Khamsa TV, tuanze kutizama taarifa hizi kuhusiana na tetesi za usajili kama ambavyo tumekuwa tukizisikia hivi sasa. Msimu unaelekea ukingoni, lakini kuna taarifa kadha wa kadha ambazo zinahusu wachezaji hususan katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba baada ya kufanikiwa kumbakiza na kumuongeza mkataba mchezaji Kibu Dennis wa klabu ya Simba, hii ni kwa kufanya mazungumzo na mchezaji huyo. Hivi sasa mazungumzo yanatajwa kuelekea vizuri na Kibu tutamuona msimu ujao kwa miaka miwili katika klabu ya Simba. Lakini Simba wamefanya mazungumzo pia na Daniel Cadena, kocha wa makipa wa klabu hiyo ya Simba, ili aweze kubaki kuelekea katika msimu ujao. Lakini pia zipo taarifa zinazomhusu golikipa AYOUB LAKRED wa klabu ya Simba ambaye alionyesha nia ya kutaka kuondoka. Sasa licha ya kuwa na maslahi makubwa na vilabu vingine, lakini Simba bado wanamshawishi zaidi golikipa huyo abaki kuitumikia klabu ya Simba. Simba inaonekana kuvutiwa sana na uwezo wa golikipa AYOUB LAKRED, na taarifa zilizopo ni kwamba Ayubu alikuwa hana furaha kuwa mbali na familia yake, lakini hivi sasa inaelezwa kuwa mkewe yupo hapa nchini Tanzania kuona kama kuna mazingira mazuri na ataweza kuishi hapa kwa kipindi ambacho Ayubu atakuwa katika klabu ya Simba ili waweze kuwa karibu na yeye awe karibu na familia yake. Sasa Ayubu kama nilivyokuambia, alionyesha nia ya kutaka kuondoka na alishaanza mazungumzo na klabu ya Wydad Casablanca nchini Morocco, lakini Simba ishatafuta majina mbadala pia kwa magolikipa ambao wanaweza akachukua nafasi yake, lakini bado uongozi umeamua kumshawishi tena golikipa huyo aendelee kusalia katika klabu hiyo na wamempa ofa mpya ambayo wameiboresha zaidi na maslahi mazuri katika mkataba wake. Kwa hivyo Ayub tunaweza tukamuona tena msimu ujao katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mazungumzo yanaonekana kwenda kuwa pazuri mpaka hivi sasa. Lakini mbali na hilo, beki LAMECK LAWI wa klabu ya Coastal Union inaelezwa kuwa tayari amekwisha saini kandarasi ya miaka 3 na klabu ya Simba ambayo itamwezesha kudumu katika klabu hiyo, lakini kandarasi hiyo ama mkataba huo una kipengele cha kumuongeza tena mwaka mmoja, na ni beki ambaye amekuwa akitazamiwa sana na klabu ya Simba kwa muda kuelekea katika msimu ujao. Nakumbuka Enoch Inonga Baka ataondoka katika klabu ya Simba, kwa hivyo Simba inahitaji kuimarisha zaidi ukuta wake hasa kwa mabeki wa kati. Wapo wachezaji wengi ambao wanatarajiwa kuachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao nitakuja nikuletee majina yao kama ambavyo nitakuwa nikiyapata. Endelea kuwa nasi kwenye tetesi hizi za usajili. Hii ni Khamsa TV.